Tengenezwa na mashuti ambayo alikuwa amepigwa langoni yale nane hayakwenda kwa bahati mbaya kutokana na pressing ambayo tumeifanya, ule tunasema kwamba uchu ama uthubutu ambao tulionyesha. Nini jicho lako kiufundi ulichokishuhudia, na tunaweza tukaona hii mentality ikiwa endelevu kwenye hili kundi?
I think kwa siku ya jana hatuwezi kuacha kwanza kumsifia kocha Hemed Suleiman Morocco kwa system aliyokuja nayo. Stars jana ali line up kwenye 4-3-3 ambayo ilikuwa ina kitu tunaita false number 9, namba 9 ambaye sio asili, ambaye unakuwa kwenye timu una wachezaji watatu wa mstari wa mwisho ambao wote wanabadilishana majukumu kulingana na eneo ambalo mpira upo.
Muda mwingine anasema namba 9 kivuli.
Yes, ndio maana kuna muda utamkuta Sopo anacheza kulia, kuna muda unamkuta Mzize ndio yuko eneo la katikati, kuna muda Idi Nado ndio unamkuta huko, kuna muda Faisal unakuta anaenda kwenye ile eneo.
Mzize, Faisal, Idi.
Kwa hiyo kuna hiyo rotation ya wachezaji zaidi ya wanne ambao wote walikuwa wamegawanya majukumu vizuri sana. Hasa hii ilikuwa inasaidia nini? Hii 4-3-3 yenye false number 9 ilikuwa inasaidia kuwa na wachezaji almost wanne ambao wote wapo active muda ambao una mpira na muda ambao hauna mpira. Mara nyingi ukiwa una namba 9 ambaye ni standing, obviously tuna expect muda ambao hauna mpira atakuwa na majukumu machache sana. Is either kufanya pressing, lakini akishakuwa bet kwenye pressing huwa anaondoka, yeye anabaki isolated, mnajikuta na wachezaji 10 ambao ndio wanakuwa active kwenye mpira. Lakini kilichotokea jana ni kwamba wachezaji wote 11 wa Stars wote walikuwa wanahusika kwenye kukaba pale ambapo timu inapoteza mpira, kwa sababu majukumu yalikuwa yanatofautiana. Ndio maana kuna muda unamkuta Mzize licha kwamba kwenye lineup unamuona anacheza mara nyingi kushoto, kuna pressing kama tatu hivi alizifanya akiwa kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo tayari inakuonyesha kwamba Sopo ameshaenda kukaba upande mmoja, Idi Suleiman Nado amekaba upande mmoja, Mzize ndio ameenda kupress kwenye ile eneo. Kuna muda Mzize umuoni kwenye ile eneo, unakuta Idi Suleiman Nado ndio anaenda kupress kwenye ile eneo, kwa sababu hakukuwa na namba 9 maalum ambaye ana hilo jukumu labda la kwenda kuanzisha pressing, meaning wote walikuwa wanaenda kufanya pressing. Hiyo ilikuwa kwenye eneo la kwanza, hasa mpira tukiwa hatuna. Lakini tulipokuwa tuna mpira, hiyo versatility movement ilikuwa inawafanya Burkina Faso mara zote kutokuwa na uwezo wa kutufanyia man to man marking. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki kwao ilikuwa ni kukaba zone. Ukiwa unakaba zone siku zote, hakikisha una mabeki wenye kasi, kwa sababu unapokaba zone ina maana umemwacha mtu, unamsubiri huyo mtu apate mpira akimbilie kwenye eneo ambalo ile eneo wewe ndio utaenda kukaba. Kama ni fullback wako unamtegemea kwamba akipata mpira, kuna muda kama nyie hamna mpira, yeye anaongezeka kuongeza namba ndani, anamtegea winga wa timu pinzani, akimbilie kwenye mapana ya uwanja, aende akamkabe kwenye mapana ya uwanja.
Ya uwanja.
Kuna muda kama ni beki anatega ka eneo kwamba wewe mshambuliaji ukimtoka kiungo wangu namba 6, ukifika kwenye ile eneo mimi ndo nitaanza kukukaba. Sasa kilichokuwa kinatokea, kwa sababu walikuwa hawatufanyii man to man marking kutokana na ile versatility ya wachezaji wetu, Stars walichokuwa wanakifanya kwa ufasaha ni kitu kimoja tu. Wachezaji wote ambao tulikuwa nao kwenye ule mstari wa tatu pale juu wa mwisho wote wana kasi. Kwa hiyo pasi nyingi zilikuwa zipigwi mguuni, pasi nyingi zilikuwa zinapigwa kwenye space, kwamba weka mpira njiani halafu tushindane mbio na hao wachezaji wa Burkina Faso. Ndio maana kwenye matukio mengi sana, angalia kwa mfano kichwa kinafanya, angalia hata kwenye movement zile za goli mbili namna tulivyozifunga. Clement anaachia mali, mali inapigwa kwenye njia, Clement anakimbilia kwenye njia, penalty. Angalia goli la pili, mali inaletwa kwa Mudathir, Mudathir anapiga kwenye njia, Idi anakimbilia kwenye njia, cross kamba. Kwa hiyo hizo ndio ilikuwa system nzuri kwa kiuchezaji. Kwa hiyo Burkina Faso ile moment ambao wanasema okay, tukabe space ama tukabe mtu. Ukitaka kumkaba mtu obviously utamkaba nani? Maana yake wewe kama ni beki wa kati unakuwa designated kwamba mimi namkaba mshambuliaji namba 9 wa timu pinzani. Hasa namba 9 wa timu pinzani ni nani? Ni Sopo, ni Mzize, ni Idi Nado, hujui. Kwa hiyo inabidi sasa urudi tu endelee kukaba zone kwamba mimi nitakaba hapa. Yeyote atakayekuja kwenye ile eneo mimi nitamkaba. Lakini unakuja kujiangalia, je, una kasi ya kukabana naye? Kwa sababu wachezaji wa Stars wengi hata kwenye kukokota mipira ilikuwa ni kwenye incidents kadhaa kwamba Idi akipata mpira anaweza akakota, lakini kama kuna space ya kutoa pasi Idi hatakokota mpira, anaachia mpira tukimbie. Kuna muda Clement akipata mpira anaangalia nani kafungua huu mpira, mimi nitauweka tu njiani. Sopo najua ana mwendo ataukuta huu mpira. Idi Nado ana mwendo ataukuta huu mpira. Kwenye matukio machache sana ambayo tulijaribu kukokota mpira wachezaji wetu binafsi tulikuwa tunashindwa kwa sababu kitu kimoja ambacho Burkina Faso kwenye hiyo zone waliokuwa nakaba walikuwa wanapata faida sana ya kuwa na ile energy pamoja na physicality, kwamba unapotaka kwenda kumbeat ile 1v1, yeye anachofanya anatumia msuli, unaenda chini, anawin mpira, wanarudi wanaendelea kutushambulia. Kwa hiyo kitu kizuri kinachofanyika ni hiyo kwamba tunapata mpira, wachezaji wote wanakimbilia kwenye maeneo, lakini kuna muda zile pasi zilikuwa zinatoka zaidi kwenye eneo letu la kwanza la uwanja ambao ni eneo la wale mabeki, kwamba inapigwa pasi moja kwenye eneo, Mzize anaambia okay, tushindane sasa, twende tuone nani ana ubavu wa kukimbia. Kuna muda Faisal atadribu kidogo mpira, akiona kuna njia Idi Nado ameitengeneza, inapigwa pasi njiani, Idi Nado ana ukimbilia ule mpira. Kwa hiyo system wise tulifanikiwa kwa beat Burkina Faso kwenye hilo eneo. Lakini sasa Tulipopata hasa ile goli la kwanza, katika kitu ambacho tulikifanya kwa ufasaha ni namna ambavyo tulikuwa tuna retain ule mpira, kwamba Burkina Faso anahitaji goli, ashafunga goli moja, hawezi tena kukaa kwenye block yake. Kwa hiyo tuna expect Burkina Faso atafungua timu aje atushambulie.
Walifungua, yes.
Ndio maana si ajabu second half walifanya substitution tatu kwa mkupuo, hasa wanavyorudi kipindi cha pili, na zote zilikuwa zinalenga kwenda kuja kutushambulia.
Kwa attack zaidi
Kilichokuwa kinafanyika ni kwamba Stars akaanza kutengeneza mashambulizi zaidi kwenye eneo lake, kwamba akipata mpira Baka atamwekea Job, Job akipata mpira Kagoma, Kagoma akipata mpira Mohamed Hussein, Mohamed Hussein akipata mpira anaweza kumrudishia goalkeeper, goalkeeper akipata mpira Job. Tukawa tunacheza kwenye yako kaeneo kadogo. Hii ikawa inalazimisha Burkina Faso kuvutika kuja kutufanyia zile pressing. Kuja kufanya pressing katika kitu ambacho Stars tulikifanya vizuri, tukaacha kupita eneo la katikati, tukaenda kutanua ule uwanja.
mapana ya uwanja kwa jumla.
Tukaanza kupita kwenye mapana ya uwanja kwamba Mzize baki wide, Iddi Nado baki wide. Sopu kuna muda kwa sababu una kasi, tunajua una uwezo wa kuja at least mpaka kwenye mstari wa katikati, simama kwenye huu mstari wa katikati.
Ndio.
Hiyo yote ilikuwa ni kuwalazimisha mabeki wa Burkina Faso na wao kusogea, kuvuka ule kuja karibu na ule mstari wa katikati. Kwa baada ya wao kuja kuanza kuvutika, kichwa kinafanyika ni kwamba Baka kiona tu kwamba Burkina Faso amesha kuja kutupiga pressing, boom, pasi moja tupige kwenye mapana ya uwanja, Mzize ataondoka nao.
Ambapo Mzize au Faisal ataenda
Yes, lazima mmoja ataondoka nao. Good enough kwa Faisal, ulikuwa ukimwangalia sana jana, matukio mengi alikuwa anatengeneza akiwa ule upande wa kulia, namna alivyokuwa anatengeneza over ule upande wa kulia.
kulia kama namba 7
Ile eneo ambalo sasa, yes, Kapombe anaweza kaja, kuna muda Faisal akipanda Kapombe anaongezeka eneo la ndani, kuna muda Kapombe anaweza akaongezeka kaja akacheza kama beki wa kati.
Maanake Kapombe ingie ndani kama kiungo.
Kwa hiyo hii kana tutengenezea balance kwamba kwenye mapana ya uwanja ule upande wa kulia una watu wawili, na Mzize na Faisal wata coordinate tu, shambulizi litatengenezwa. Kama sio Mzize basi ni Iddi Nado, kama sio Iddi Nado basi ni Abdul Suleiman Sopu.
Lakini kuna wakati cross anapiga Faisal, idadi ilikuwa pungufu na vile ambavyo ulikuwa unatarajia.
Kwa hiyo ndio nasema yeah, kicho yani hiyo coordination iliyokuwa inafanyika pale, angalia hata Faisal akienda kupiga cross, lazima utakutana na kitu kinaitwa 1-2, kwamba Isaidha amemwachia Mzize, Mzize amemwekea tena Faisal kwenye space, Faisal akakimbia kwenye eneo, anajikuta sasa yupo kwenye eneo ambalo anatakiwa ndio apige cross, kwa sababu katikati labda wameshambulia watu wawili, aidha ameenda Iddi Nado pamoja na Suleiman Sopu. Faisal yeye ndo anatakiwa apige cross, aidha Mzize ndo anafanya movement kuja kulitafuta box. Kwa hiyo ilikuwa ni system nzuri, na kingine ambacho tulipata nacho sana faida ni kwamba tulikuwa tuna mtu mmoja anaitwa Spearman, mtu wa akiba. Yani kile kiungo cha Stars jana kilitengeneza package ambayo waga napendaga kuita complete midfield package. Humo una mkabaji Yusuf Kagoma, humo unampiga pasi Faisal Salum, humo una wakimbiaji kina Clement Mzize na Iddi Nado.
Kagoma
Halafu hapo hapo unaongeza mtu mmoja anaitwa Spearman, mchezaji wa akiba Mudathir. Huyu alikuwa anaenda kuziwin tu zile second balls.
Mudathir ya.
Huyu obviously unapokuwa beki ya timu pinzani ni nadra sana kwanza kufikiria kumkaba kiungo wa timu pinzani. Wewe unaweza kukaba wale washambuliaji wa eneo la juu. Kwa Mudathir alikuwa anapata sana hiyo faida kwamba yeye anaenda kucheza kwenye zile blind spot, anaenda kukaa kwenye eneo ambalo madefender wa Burkina Faso hawamwazi, viungo wa Burkina Faso hawamwazi. Angalia alivyotengeneza zile goli mbili. Anaenda kujiposition kwenye eneo ambalo anakuwa yeye mwenyewe. Anapokea pass kwa Mzize, twende Mzize njiani, penalty. Anapokea mara ya pili ile pasi, Mudathir anaangalia akiwa isolated, one touch kwa Iddi Nado, Iddi Nado na cross mpira, Taifa Stars anapata goli la pili. Kwa hiyo kutengeneza hiyo faida ya kuwa na mtu wa akiba hasa kwenye upande wa timu pinzani ilikuwa inatutengenezea wastani mzuri sana wa kuwa na wachezaji kwenye maeneo yote ya uwanja. Eneo la nyuma una wachezaji almost sometimes unabaki mpaka na rest defense ya watu wanne, ambao rest defense ya watu wanne ilikuwa ni mabeki wawili wa kati, fullback mmoja ambaye mara nyingi alikuwa ni Shomari Kapombe pamoja na kiungo mmoja wa mkabaji ambaye alikuwa ni Yusuf Kagoma. Hiyo rest defense, muda ambao tunaenda kushambulia una wachezaji wanne ambao una guarantee wanakaba. Kwa hiyo hawa wako kwenye eneo lako. Eneo la katikati kuna muda unamkuta saa labda ni Mudathir Yahya yupo kwenye hilo eneo. Kwenye mapana ya uwanja utajichagua uende nani. Kuna muda unamkuta ni Mohamed Hussein Zimbwe, kuna muda utakuta wale wachezaji wako labda ni Dinado ama ni Mzize. Kwenye eneo la juu kwenye 18 utakuwa na mchezaji mmoja, sometimes anakuwa ni Sopu. Nje ya 18 una mchezaji tena mmoja ambaye anakuwa ni Faisal. Kwa hiyo kwenye kila eneo la uwanja tulikuwa tuna mchezaji. Good enough tulicheza na Burkina Faso ambao hawana kasi. Kwa hiyo sisi tulimpose tu kwamba nyesi hamna kasi, sisi tutakuwa tuna kasi.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni haki Tanzania kumiliki mchezo kiujumla kipindi cha kwanza na cha pili.
Ilikuwa haki kabisa, sababu sisi tulikuwa tuna wachezaji wengi kwenye maeneo mengi ya uwanja. Burkina Faso ule muda ambao anajaribu kufungua game aje kutushambulia, akawa anatengeneza zaidi akawa anatafuta eneo la kubalance idadi. Kuna muda alijaribu kubalance idadi kwenye eneo lake la katikati, tukamkimbia kwenye eneo la katikati, tukaenda kucheza kwenye mapana ya uwanja. Alipokuwa anataka kuja kutufuata kucheza kwenye mapana ya uwanja kuweka idadi at least ya 2 versus 1, akawa anajikuta kwenye eneo la katikati anaacha mtu. Eneo la katikati akiacha mtu, sisi eneo Ndio tunaenda kuongeza tena idadi, inakuwa labda sometimes ni situation ya 3 versus 3, sometimes inakuwa ni situation ya 2 versus 2, tunajikuta tena sisi tuna faida kwenye ile eneo.
Okay.
Bad enough hata system yao pia kuna muda ilikuwa ya baby, kwa sababu ulikuwa ukiangalia Burkina Faso on paper walikaa kwenye 4-4-1-1, lakini kwenye muda ambao wana mpira kuna muda inaweza ikawa ni 4-4-2, lakini kuna muda ilikuwa ni 4-5-1.
Walikuwa wanabadilika.
Kwa sababu anajikuta kwamba kwenye eneo lao la katikati peke yake ndio anajikuta wana balance nzuri ya watu. Sisi wakiwa wamebana eneo la katikati, passes zinapigwa kwenye eneo letu la nyuma. Wakivutika kuja kutufanyia pressing, wanapunguza idadi ya watu eneo la katikati, tunalitumia hilo eneo kutengeneza shambulizi. Wakisema waendelee kuhold eneo la katikati, kumbuka tu kwenye mapana ya uwanja wataacha space sababu wako wengi kwenye eneo la katikati, tunaenda kuwashambulia kwenye hayo mapana ya uwanja. Kwa hiyo I think ni plan nzuri ambayo mwalimu Hemed Suleiman Morocco jana alikuja nayo. Lakini katika kitu extra ambacho nilikiona jana, ukiachana sana mbinu zote ambazo kocha alikuwa nazo, ni kitu kimoja tu, juhudi za wachezaji.
Okay. Yes. Walionyesha uthubutu, utayari, yani kila mchezaji anaonyesha
Yani kila mchezaji jana, yes, kila mchezaji jana alionyesha kwamba mimi naitaka hii mechi. Ndio maana kuna muda ukiangalia timu nzima huoni mchezaji ambaye ni abiria. Wachezaji wote unaona wako active.
hakuna anaye jogi mle ndani.
Hamna anayefanya jogging, hamna anayemtegemea mwenzie.
Kila mmoja ana sprint vya kutosha.
Eneo la kukaba watakaba wote. Kama ni eneo la kukimbia unakuta timu nzima inakimbia. Zile duels za juu watu walikuwa wanaenda kuzicheza. Kuna muda unahitaji kuingiza kichwa, mwenzio ameweka mguu, weka kichwa. Kuna muda kwa mfano kuna attempt moja Yusuf Kagoma alipoteza mali. Tunaenda kushambuliwa, lakini angalia namna alivyoenda kufanya recovery pale pale. Kapoteza mali, kaenda kuweka mguu, risk ya kadi ya njano, never care kuhusu kadi ya njano.
Okay.
Wewe kama hutaipata fresh, ukiipata fresh good enough, hakupata hiyo kadi ya njano, lakini angalia alivyokuwa anazicheza zile risk challenges.
Alioja kwa kadi ya njano alikuwa ni Mdathi Gaya.
Yes, Mudathir peke yake. Lakini angalia namna ambavyo Yusuf alikuwa anazicheza hizo risk challenges. Kwa sababu gani? Tayari alikuwa na ule motisha kwamba leo ni leo, naitaka hii mechi. Kwa I think juhudi za wachezaji, mbinu za mwalimu jana zimefanya kazi, tumeondoka na alama 3.
Okay. Turudi kwenye kauli ya kocha hapo hapo wakati tunazungumzia issue nzima ya ufundi na mbinu. Kauli ya kocha Hemed Suleiman Morocco, sijui alikuwa emotional sana au ndo uhalisia uliopo. Anasema kwamba kwa sasa ndo tuna kikosi bora zaidi. Aina ya mpinzani tuliocheza naye na aina ya kundi ambalo lililopo, inawezekana si ndo Giants zaidi, tunaweza tukafanya vizuri na kufuzu kuelekea kwenye knockout stage. Ni uhalisia kile alichokizungumzia.
Hapo hiyo kauli inaweza tukaiweka kwenye engo mbili. Engo ya kwanza ni mentality ya kocha. Wewe ndio kocha wa Taifa Stars. Wewe ndio una jukumu la kutuvusha kwenda hatua zinazofuata. Wewe ndio unaokaa kambini na wachezaji. Kwa hiyo sitegemei leo kocha uje kwenye press alafu useme nina kundi la kawaida la wachezaji. Obviously unakuwa unavunja ile morali ya wachezaji kwa muda huo, unavunja ile imani. Kwa I think kuna namna ambavyo alijaribu kuilinda timu yake kwa kuwatengenezea wale wachezaji confidence kwamba tuna expect wachezaji wanasikia hichi kocha ambacho amekiongea. Tunajua kabisa wachezaji kuna muda wanaweza akakaa akafuatilia social media nini kinaendelea, watakutana na kauli ya kocha. Kwa hiyo kama kocha amesema kwamba nyie wachezaji wangu ni wa kawaida, ile inawaingia wachezaji, sio wachezaji wengi wanaweza kuhandle hicho kitu. Lakini engo ya pili sasa ndio tutakuja kupima, labda tuanze kuiangalia kikosi bora ama hiyo golden generation ni nini. Kwangu mimi nikitafsiri golden generation ama kikosi cha dhahabu ni kikosi ambacho kimeweza ku attain mafanikio mengi ama kimeweza kupiga hatua kubwa ambazo hazijawahi kupigwa hapo awali. Kwenye kipindi cha takriban kuanzia mwaka 2000 nikirudi labda 2017 mpaka leo, ama nikirudi kwenye space ya miaka 10 iliyopita, yawezekana alichokiongea Hemed Suleiman Morocco ndio uhalisia wa maisha yetu hivi sasa. Golden Generation si lazima uwe una wachezaji bora kuliko hivyo. Ya kwa mfano tukijaribu kufanya tathmini ama nikitumia mfano England, yeah.
Kwa ulinganifu lazima tuangalie sisi tulipotoka na tulipo.
Yes, tulipotoka na tulipo. Nikisema Golden Generation nikizungumza kuhusiana na wachezaji, Argentina ashaikuwa na wachezaji wazuri sana ambao hawakufanikiwa. Alishaikuwa na kikosi humo ndani kina Di Maria, kina Carlos Tevez, kina Cambiaso Esteban, sijui kina Demichelis kule nyuma, sijui wachezaji wa kutosha, lakini walikuwa hawafanikiwi.
Of course, yeah. Nakumbuka bana. Wakutosha.
Lakini Argentina iliyokuja kufanikiwa ikabeba kombe la dunia ni Argentina yenye, yes, Messi huyo hapa, Argentina ambayo katikati ina kina Enzo Fernandez, ina kina Mac Allister, Argentina ambayo ina kina Cunha, Argentina fulani ambayo ya kawaida kabisa.
Messi ndo anaishia ishia yani.
Tukiangalia kwa mfano England.
Hadi golikipa tu.
Yes, goalkeeper anatoka klabu ya Aston Villa, lakini miaka nyuma, yes, miaka nyuma alikuwa na kina Sergio Romero huko, magolikipa fulani wa hadhi.
Golikipa kutoka Aston Villa huko. Emiliano Martinez. Japo ni namba 2 United, ila ndo vile quality yake.
Kwenye benchi, kwenye benchi alikuwa Diego Armando Maradona, amepita makocha wengi.
Yes.
Toka hapo mwangalie mtu kama England. England ukiangalia kuanzia 2005 mpaka almost 2010 alikuwa na kikosi kikali sana.
Na 10
Gerrard, Paul Scholes, Michael Carrick, Joe Cole, Wayne Rooney, kina Emile Heskey, sijui nyota kadhaa, lakini England hakufanikiwa.
Of course, yes. Kina Ferdinand hao nani wote.
England ambayo at least ikaanza kuonyesha Mwanga ni England ambayo ina Bukayo Saka, ina kina Jude Bellingham, ina kina Dele Alli, England ya kina Phil Foden, ya kina Marcus Rashford, wachezaji fulani ambayo labda hawajafikia hadhi ya wale wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England.
Mwanga wakina Dele Alli hao.
Kwa hiyo hata hiki kikosi ambacho tunacho hivi sasa yawezekana hakina wachezaji.
Mfano mwingine wanaoishi ni Ubelgiji juzi.
Yes, Ubelgiji, yani walikuwa na wachezaji wenye majina makubwa sana, lakini tukija kwetu sisi, kwenye hichi kikosi ambacho tunacho, yawezekana huko nyuma washaipita sijui kina Sekilojo Chambua,
Mwisho wa siku, yes.
Unajua Wakanda na Brain.
sijui kina Lunyamila, sijui kina Sunday Manara Computer. Yawezekana walikuwa brilliant players, lakini right now hawa wachezaji tulionao, hawa kina Mzize, hawa kina Yusuf Kagoma, hawa sijui kina Mudathir Yahya Abbas, hawa sijui kina Dickson Job, hawa ndio ambao wanatupeleka AFCON ambazo hatukuwa tukizipata huko nyuma. Hawa ndio ambao wanatushindia CHAN ambayo hatujawahi kuokota alama huko nyuma. Hawa ndio ambao
Mfumo wa ushiriki na kufuzu pia lazima tuzingatie.
Yes, hawa ndio ambao wanaenda kwenye mechi dhidi ya Guinea, game ambazo tunaamini ni ngumu, lakini wanaibuka mashujaa, tunaenda kwenye michuano mikubwa. So I think golden generation ni hii hapa. Yaani hiki ndio kizazi cha dhahabu. Yawezekana sio wachezaji nguli kama waliopita kina Mrisho Khalfan Ngassa, sijui kina Musa Hassan Mgosi, lakini hawa tulionao sasa hivi kwa vitu ambavyo wanavifanya ambavyo havijawahi kufanywa huko nyuma, hawa wanaweza tukawaita kizazi cha dhahabu. Kikitokea kizazi kingine kikaanza kushinda sasa mataji hayo, tunaenda CHAN tunabeba, tunaenda AFCON tunabeba, tunaenda World Cup labda kama Mungu akijalia, tutakiita hicho ndio kizazi cha dhahabu.
Okay.
Lakini ikitokea kizazi kinachofuata kimeturudisha nyuma kwenye miaka 2010 kwamba bwana CHAN tu kufuzu kazi, AFCON tu kufuzu kazi, tutaendelea kubaki na mentality kwamba hiki kizazi ambacho kipo muda huu, hiki ndio kizazi chetu bora kabisa.
Okay, kwa hiyo kizazi cha dhahabu muda mwingine sio lazima uwe na mataji, yani umeshika nini
Before hujaondoka.
Ni hatua tu.
umeshinda. Okay.
Umesikia Brain? Before hujaondoka hapo.
Sasa kuna issue ya ligi yetu. Edition hii hivi saizi ndo tunatoka kwenye issue ya kuwatumia wachezaji wa ndani, itakayofuata tutakuwa na mchanganyiko eh? Si ndio hivyo?
Yes.
Itakayofuata eh? Ya leo Msuva anacheza wapi, tutakuwa na mjumuisha ndani.
Yaani wale wachezaji wanaocheza ligi za Afrika.
Za Afrika eh? Lakini sio nje ya Afrika, si ndio hivyo?
Ya, sio nje ya Afrika.
Mfano mzuri ingekuwa kina Imida wao. Na nini ilienda mbali sana Msuva eh?
Yaani kwa mfano mfano edition inayofuata tutakuwa tunaweza kumtumia Selemani Mwalimu kwa sababu yuko Wydad Casablanca.
Msuva sipo nje ya Afrika eh? Inayofuata.
Tutakuwa tunaweza kutumia, yes, kama Ucha hivyo kwa Bongo hivi Uganda wanaweza wakamtumia.
Kama hivi Aucho alikuwa Bongo hapa, Uganda wanaweza kumtumia. Duke Abuya anaweza kutumika Kenya huko.
Yes, Duke Abuya anaweza akatumika Kenya, ndio edition inayofuata ya CHAN.
Okay. Lakini sio nje ya Afrika.
Ya sio nje.
Kwa sasa tulipo, muda mwingine huwa inapima ubora wa ligi. Unaelewa? Yaani kwa jana kilichofanyika. Japo naona mawazo ya watu wengine na maoni, mfano nyota mmoja aitwa nani huyo? Of course ni msikilizaji Joas Wiggs kutoka Rujia anasema bwana kocha inawezekana akatumia hisia sana, bado hajafikia level hiyo ya ubora. Lakini kwa kesi zinazoendelea sasa hizi, leo Kenya ameshinda, sasa hizi Morocco naona anafunga goli la pili hapa. Tanzania jana tumeshinda idadi ya magoli mawili, na mechi nyingine ambazo zitakazofuata zinatoa picha kamili ubora wa ligi zetu. Kongo naye ikapoteza mechi leo. Faisal jana anasema kwamba tuna safari ndefu ya kuipambania ligi yetu iwe namba 1 Afrika. Tuna safari ndefu ya kuipambania ligi yetu iwe namba 1 Afrika. Kwa kile kilichoonekana jana kinatoa kwamba hata ligi yetu ni bora kiasi gani.
Yes, no.
Na tunaweza tukapambana na majanti wengine ambao maybe watafuzu kwenye makundi yao kuelekea kwenye hatua mtoano.
Yes, inawezekana. Ndio maana kauli ya head coach ni kwamba hii ndio Taifa Stars bora, si ndio? Wao amesema hivyo, na pia na swali lako kijumuisha kwa huko. Cha kwanza asilimia kubwa wachezaji ambao ukitizama ambao tuko nao sasa hivi, jana tumeona performance yao, pia benchi la ufundi wamejitahidi. Ni wachezaji ambao tumewatengeneza wenyewe. Ni wachezaji ambao hata tukisema tunaenda kushiriki AFCON, tukisema tuongezee baadhi ya wachezaji wa nje utakuta ni watatu wanne. Kikosi kile kile utakuta wametoka Young Africans, Simba, uende kwa viungo katikati, safu ushambuliaji utakuta ni wachache sana, kuna utakuta labda Msuva, Samatta na wengine, si ndio? So kwa asilimia kubwa wachezaji wote ni ambao tumewatengeneza wenyewe. Na wachezaji pia ambao naweza nikasema nikaungana na head coach wewe nasema ni bora kwa sababu ni tuna kikosi kina wachezaji zaidi ya 6 au 7.
Kwa kikosi cha jana ni mchezaji mmoja tu pamoja na walioingia kutoka sabu ambaye anatoka nje ya Simba, Yanga na Azam, ambaye alikuwa golikipa si ndivyo?
Yes. Yes, na wachezaji ni bora. Alikuwa na goalkeeper, yes.
Yule Suleiman Yakubu.
So ukitoa goalkeeper
Kutoka wengine wote ni Simba, Yanga, Azam.
sasa hicho kikosi kiangalie. Alafu pia head coach utamuelewa pamoja na Faisal.